Faith is the substance of things hoped for, the evidence of unseen realities. So faith is substance. It's tangible in the realm of the spirit. Inashikika. This means faith, essence of hope. Ndio kile kiini cha tumaini. In acting your faith, your focus shouldn't be on the process because faith is the essence, not the process. The Bible says about Abraham, being not weak in faith, who considered not his body now dead, neither the deadness of Sarah's womb, but he was strong in faith, in the essence. Hallelujah. Eh? So kwenye kufanyia kazi imani yako, wewe ambaye ni teenager, usiangalie ule mchakato kwamba itakuwaje, kuwaje, nini kitatokea. Focus mtazamo wako kwenye kile ambacho unataka kukiona, kwa sababu faith, imani ndiyo ile substance, ndio kile kitu chenyewe kinachosababisha badiliko, sio ule mchakato. Imani ndio kile kitu chenyewe, ndio tumaini lenyewe, ndio kiini cha yale mabadiliko unataka kuyaona. Kama baba yetu wa imani Ibrahim ambaye hakuangalia udhaifu wa mwili wake wala hali ya kufa ya tumbo la mke wake ambaye alikuwa anaitwa Sara, bali aliyekaza macho yake katika kile ambacho Mungu amemwambia. A man of God say Abraham focus wasn't on how the baby Isaac will come, but on God from whom he will come. For God had given him his word of promise, and he counted God faithful to his word. He saw the baby with the eyes of faith. Oh, hallelujah. So he didn't consider how is God going to do it. No. He just focused on the fact that God promised and God is faithful to bring to pass what he has promised. So a man of God says today, what are you seeing? Nini unaona? Hmm? What has your faith picture? Imani yako imepicture nini? Imeona nini? Imetazama nini? Inawaza nini? Aya. What has your spirit taken hold of? Eh? Roho yako imeshika nini? Ni nini ambacho umetamani ukione pale shuleni, pale nyumbani, pale kwenye mtaa, kwenye career yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako? A man of God says, hold on to the picture that you want and refuse to worry about how it will navigate to you. Shikilia ile picha, achana na kuwa na mashaka kwamba namna gani hichi kitakuja, kitakujaje, kujaje, nini kitatokea. Wewe angalia kwamba hili jambo linakuja kama ambavyo nalitarajia, kama ambavyo nakusudia litakuwa. Don't think, who does God have over there to make this thing or that thing happen for me? No, your part is to stay focused on Him. Stay your heart and your mind on what you want. Glory! Stay your heart and your mind on what you want. Don't consider who will God use in that place. Leave it for Him. You focus on the fact that God is able to make this thing happen. I focus on Him. I give Him praise. Oh, hallelujah. A man of God says, your hope shouldn't be on someone helping you with money, but on God, because God is your source. Hallelujah. Every so often, make bold faith proclamation and refuse contrary signs, feelings, fears, but give glory to God. Remember, what you see is what you get. What you see is what you get. So what do you see? Do you see losing that admission? Do you see failing from your academics? Do you see not being able to get a contract for that business? No. Don't focus on the negative picture. Don't focus on the worries. No. Focus on what you want. What do you want? Oh, that thing that you want, focus on it. Hallelujah. I'm going to say, hold on to the picture, because when you look away, it dissipates. Disappear. Oh, eh? Inaitwa duality principle hiyo. Duality principle bado ipo pia kwenye Injili kama ambavyo ipo kwenye science. Kwamba usipo focus kwenye ile jambo ukaanza kuangalia huku na huku inapotea. But ukifocus kwenye ile jambo, usipopepesa kushoto wala kulia, ukamwamini Bwana kwa kile alichokisema ndicho, ndicho na kitatokea, kitakuwa cha kwako. A man of God say, but when you look at it, you see it in action and it manifests. That That is what is very important. Hicho ndio cha muhimu sasa hivi. Hold on to that picture. That's what is required. Don't give up, don't give in. Biblia inasema ukizimia, ile siku ya uovu, ile siku ya vita, nguvu yako ni ndogo. If you fail the day of adversity, your strength is small. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa hiyo haupaswi kupepesa macho kushoto na kulia. Focus on what God says about you. Ay, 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 ay.